Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Yeah, haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Haleluya. Hebu tusimame. Inua mkono wako, sema Yesu asante. Asante Yesu. Magonjwa yote ya kurithi, kasirika, sema nimeyaacha hapa kwa jina la Yesu Kristo. Hata roho ya umasikini iliyoko kwenye mikono yangu, kwa watoto wangu, sema napuputisha hapa, napuputisha hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu Kristo. Wako waliosema hawatakula eti mpaka biashara yangu ife, au watoto wangu waache kazi, au wengine waache shule. Kasirika, sema niko mahali hapa nakata rufaa, mateso yote, kamba zote, sema nazikata kwa jina la Yesu Kristo. Nazikata. Mafanikio ni haki yangu. Mafanikio ni haki yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema naenda kuita mafanikio mara ya tano. Tukifika tano unaweza kuomba hata dakika 5, 10, wewe ndio unajijua. Nenda nyumbani kwako, kwenye biashara yako, mahali popote pale. Inawezekana ni nyumbani kwako, ita roho zote, mikataba yote urushe madhabahuni. Anza moja, sema moja, mbili, tatu, nne, tano, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, anza omba, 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 omba. Nenda kwenye biashara yako, itabirie. Tabiria biashara yako, tabiria watoto wako, heshima yako, haraka haraka. Haraka haraka, piga kelele, paza sauti, paza sauti. Walisema watakula, watakunywa mpaka wewe ufe. Leo tunaenda kufuta kwa jina la Yesu Kristo. Maneno yote futa, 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 futa. Kazana, futa maneno yote, futa mashtaka yote, futa viapo vyote kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kwenye biashara yako, nenda kazini kwako, nenda kwa watoto wako. Futa, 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 futa. Futa maneno yote kwa jina la Yesu Kristo. Futa mashtaka yote. Eti wao wakasema wewe ni wa kulazwa hospitali, tunasema haiwezekani. Futa hayo magonjwa haraka haraka. Kazana, kazana, kazana kwa jina la Yesu Kristo. Kazana kwa jina la Yesu Kristo. Futa hayo mashtaka kwa jina la Yesu Kristo. Futa, futa, futa hayo maneno, futa, futa hivyo viapo haraka haraka. Hata kama walichinja mbuzi, hata kama walichinja kondoo, wakasema wewe sio wa kuishi, tunabadilisha hayo maneno, tunabadilisha hivyo viapo, tunavibadilisha haraka haraka, tunabadilisha haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka. Futa hayo maneno, futa hayo mashtaka haraka haraka, futa hayo mashtaka haraka haraka, futa hayo magonjwa waliosema wewe ni wa kuteseka. Futa hayo magonjwa wakasema eti nyumba yako ni ya kuwa na kreki. Futa, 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 futa. Wanaotembea kwenye bati wabaki hapa, wabakize hapa haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka. Futa hayo mashtaka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wanaotembea na taarifa zako, wanaotembea na taarifa zako, wanaotembea na mashtaka yako, futa haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka, Haraka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Haraka haraka futa hayo mashtaka yaliyosimama. Haijalishi wanasema nini, haijalishi wanateta nini, kwa jina la Yesu Kristo. Kasirika, sema naita chochote kile kilichofichwa, ita, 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 ita chochote kilichofichwa. Omba, silete watu. Omba, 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 omba. Omba pesa zako zirudi, omba afya yako irudi, omba nguo zako zilizoibiwa zirudi, omba nguo zako, viatu vyako, miguu yako inakufa ganzi, omba irudi upya kwa jina la Yesu Kristo. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Haleluya. Ukienda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume pale 23 pale, Biblia inasema wale wazee wakaapa wakasema tutakula mpaka tumuue nani? Paulo. Wako waliosimama. Iko upande mwingine. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo 37, 37:18, 37:18, Biblia inasema kuna mambo mawili yako pale. Ndugu zake Yusufu wakasema mzee wa ndoto yule anakuja pale. Walipokamata Yusufu na kumtupa kisimani, wakafanya nisema sherehe. So nisomee pale mpaka 25 mwisho. Anza kwenye 18 na uende taratibu.
Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 18. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja.
Tosha kidogo, hebu tulia pale. Wanaozungumza namna hiyo ni watu gani?
Ndugu zake.
Sema ni ndugu zake.
Ndugu zake.
Ni sawa sana wewe umeanza nyumba pale kijijini, imefika kwenye lenta, ndugu watakukasirikia tu. Watajifanya kusema aliye mkubwa, labda wale wakubwa wataanza kusema yani huyu anajifanya ni kelele kuja kujenga wapi? Hapa. Na tuone kama itafika wapi juu, kama itapauliwa. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema nilichokianzisha nimekianzisha na Bwana, na hakuna atakayeweza kuzuia. Hakuna atakaye kuzuia. Sasa ukitaka kujifunza hapa kwa Yusufu, ni ndugu zake wanafanya nini? Shauri. Na ukienda kuona, angalia hapo, anasema tu alijifanya ni mzee wa nini? Wa ndoto. Na ni mpale mwanzo tu aliwaambia nimeona kwenye ndoto mimi nimekuwa mkubwa. Angesema kwamba alikuwa ni mkubwa alafu yeye ni mkubwa, watu wangeweza kaisi vibaya. Lakini kipindi anaona hayo maono alikuwa ni kijana mdogo. Kwa hiyo angemwacha tu. Lakini Biblia inasema alipomaliza kutamka tu, neno liko pale kwenye Biblia inasema lakini wao wakamuhusudu. Haleluya. Haleluya, maana yake akamhifadhi. Sema kwa jina la Yesu Kristo, aliyenihifadhi mimi. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafuta mashauri yote, nafuta vikao vyote vinaokaa kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya watoto wangu. Sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafuta 1, 2, 3 kwa jina la Yesu Kristo. Endelea.
Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Rubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hili iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtoa wakamtupa katika birika. Na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakiichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze, kwa kuwa hawa Waishmaeli wana mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali, wakapita wakafanya biashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kutoka katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Tosha. Kasirika. Sema Yesu asante. Sema aliyeniuza mimi, akauza kibali changu, akauza heshima yangu. Sema nafuta mashtaka yote, nafuta maandishi yote yanayosomeka eti niliuzwa, na aliyesimama yamkini ni mganga wa kienyeji au ni wachawi au ni mizimu. Kasirika, sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema hawatafurahi tena, hawatafurahi tena kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Nilikuwa natamani tufanye kwa nguvu zote. Ukisoma katika kitabu juzi, soma katika kitabu cha Zaburi 142 mstari wa 6, Daudi anajua kwamba anayepigana naye alikuwa ni mfalme na ana nguvu. Haleluya! Ana nini? Ana nguvu. Ina maana anayepigana na wewe, ukiangalia kwenye hiki kitabu cha Mwanzo 37 utajifunza pale wako Yusufu yuko peke yake, lakini wenzao wako wengi. Sema wanaoitafuta nafsi yangu, kasirika, sema wana nguvu, wana nguvu. Kasirika, sema na ole wake aliyekamata nafsi yangu. Sema nitaiita nafsi yangu, hawataweza kunisumbua tena. Zaburi ya 142 mstari wa 6. Lakini wa 7 ndio kuna pointi nzuri. Tuingie maombi.
Zaburi 142 mstari wa 6.
Naam.
Uisikilize kilio changu, kwa maana nimedhilika sana.
Naam. Naam.
Uniponye nao wanifuatiao, kwa maana wao ni hodari kuliko mimi.
Naam. Inua mkono wako juu. Kasirika, sema kwa jina la Yesu Kristo. Wanaotafuta uhai wangu, wanaotafuta kuua biashara yangu, najua wamejipanga, nafuta mashauri yao, na yafuta kwa jina la Yesu Kristo, na yapuputisha hapa. Sema naita nafsi yangu, nafsi yangu iliyochukuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ukisoma pale kwa, hebu soma mstari wa 7. Tunaenda pale kwenye mstari wa 7. Daudi anajua kabisa kwamba kutokana na hofu ya vita alivyokuwa navyo, kukimbia kimbia na anapigana na mtu mkubwa, ni mheshimiwa Mfalme Sauli, hofu ikafanyaje? Ikamwingia. Tukasema juzi, hofu inatengeneza mazingira ya wewe kukata tamaa. Inua mkono wako juu, sema kama Mungu wangu aishivyo, hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma. Mahali nafsi yangu ilikofichwa, sema itarudishwa, itarudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu soma hapo chap chap.
Zaburi 142 mstari wa 7. Uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako.
Tosha. Haleluya. Haleluya. Tulikuwa tunatoa mfano juzi, ni mfano tulikuwa tunasema uko hapa una amani, unacheka, ukipigiwa simu ukaambiwa unahitajika kituo cha polisi, mwanake nafsi imefanyaje? Uwepo uliokuwa nao unahama, uhami, unahama, unaenda, ukifika kule unaambia kesho ni mahakamani, unapata usingizi? Hakuna cha usingizi tena. Daudi katika kukimbia kimbia alijua, alikuwa anajua kabisa kwamba Mungu amemtia nguvu. Yeye alikuwa hajijui kana kwamba na karama ya kumtumikia nani? Mungu. Lakini kitendo cha kupaka mafuta na Samueli tu tayari alibadilika, na alibadilishwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu, niko tayari. Mimi ni chombo chako kiteule, naomba unibadilishe Yesu, ili nikutumikie kwa uaminifu, nikutumikie kwa uaminifu. Niko tayari Yesu, Niko tayari. Hakuna atakayesimama mbele yangu tena. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema Yesu asante. Tukienda tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume pale 9, tunaweza tukajifunza kuanzia pale 3. Biblia inasema Sauli alikaa na wafalme na makuhani akapanga apewe barua, ni kwa njia ya siri. Haleluya. Kwa ajili ya kukamata wakina Anania, kuwaburuza na kuwapeleka Dameski. Haleluya. Lakini Biblia ukienda kusoma mstari wa 5 pale, Biblia inasema alipokutana na Yesu tu, Yesu akamwambia, mimi ndimi Yesu unayeniudhi. Haleluya. Haleluya. Akamwambia nenda kwa Anania, atakueleza kazi ipasayo kufanya wewe. Mwambie niko tayari Yesu. Niko tayari. Yatosha Yesu. Yatosha. Kwa ajili ya uaminifu wako sintarudi nyuma tena. Na roho ya mauti kwenye boma langu, kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu, sema toka. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka 1, 2, 3 kwa jina la Yesu Kristo. Sema niko tayari Yesu. Niko tayari kwa ajili ya kazi yako. Haleluya. Tukienda cha mwisho, tukienda kwenye kitabu cha Danieli 6 pale kuanzia mstari wa 3, tunajifunza ni jinsi gani Mungu alianza kumtumia Daniel. Lakini kufika pale kwenye 6 anaingia wa 3, Biblia inasema wale wakubwa, manaibu, mawaziri wakakaa wakapanga jinsi gani watakavyomshtaki nani? Daniel. Inua mkono wako juu. Sema ninajua Yesu, kutokana na biashara ninayoifanya, kutokana na watoto wangu, wako wanaoapa kwa siri, vikao vyote vinavyofanyika kwa siri, kasirika, sema na vivuruga vyote, na vivuruga vyote kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Inamisha kichwa chako. Dakika mbili tu, inamisha kichwa chako, fungua mdomo wako. Sema Yesu Kristo, niko tayari. Mgeni aliyetumwa ndani yangu aondoke, aachie biashara yangu, aachie nafsi yangu. Kuanzia sasa nitakuangalia wewe Yesu. Niite nafsi yangu irudi. Najua nafsi yangu ikirudi, kibali changu kitarudi, biashara zangu zitarudi, ndoa itarudi, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Inamisha kichwa chako. Namshukuru Mungu kwa maneno mawili tu. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante Yesu kwa ajili ya mama huyu aliyeko mahali hapa, baba huyu. Tazama uko ukuta uliojengwa mbele yake, uko ukuta uliojengwa mbele ya watoto wake. Na wale walifanya shauri akiwa amelala au kwenye ndoto, wakasema kuanzia kesho hakuna kwenda kazini tena, wakasema atafukuzwa kazi, wakasema ni mwisho wa ndoa, hataishi kwenye ndoa tena. Nasema katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa aliyesimama mbele yake, aliyesimama kwenye biashara, kuanzia sasa namtiisha kwa damu yako Yesu Kristo. Naondoa ukuta uliojengwa mbele yake. Nasema naondoa huo ukuta ulioko mbele yako mama, ukuta ulioko mbele ya watoto wako. Wakasema hakuna kupiga hatua tena. Nasema katika jina la Yesu Kristo, mama huyu anaenda kupiga hatua, baba huyu anaenda kupiga hatua, na atakutana na biashara zake, atakutana na watoto wake, na hakuna atakayeweza kumzuia tena, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, asante kwa ajili ya mama huyu, mikono yake Yesu, wameweka alama ya X kwenye mikono yake, maana yake ni mikono ya kupoteza pesa, mikono ya kupoteza pesa. Nasema katika jina la Yesu Kristo, Hatapoteza pesa tena. Nasema hatapoteza pesa tena. Hatapoteza. Anayekaa kwenye kazi yake namtoa. Anayekaa kwenye biashara yake nasema namtoa. Aliyekaa kwenye ukuta kwenye kazi yake nasema namtoa. Wote na watoa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema na watoa wote, wote na watoa kwa jina la Yesu Kristo. Waliokalia heshima yako, kibali chako, nasema na watoa mara ya tano. Wanatoka wote mara ya tano. Wataachia mikono ya mama huyu haraka haraka haraka. Achia mikono yake haraka, achia mikono haraka kwa jina la Yesu Kristo. Achia heshima yake, achia heshima yake haraka haraka. Achia watoto, achia tumbo, achia mikono haraka haraka, achia mikono haraka haraka. Nimesema achia mikono haraka haraka. Nimesema achia mikono haraka haraka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia haraka, achia haraka, achia haraka haraka heshima yake, mikono yake hesabu pesa. Nimesema achia haraka. Ndoto zote nazifuta kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta maneno yote waliapa wakasema, hutamiliki pesa, hutamiliki kazi, hutamiliki biashara. Nasema lazima nifute hayo maneno, nafuta hayo mashtaka kwa jina la Yesu Kristo. Nasema nafuta moja, hayo mashtaka nayafuta, nafuta moja mbele, haraka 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 haraka, achia haraka haraka, achia mikono yake, achia pesa haraka, achia haraka kwa jina la Yesu Kristo. Achia pesa, nimesema achia pesa, achia heshima haraka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Achia tumbo, achia haraka, achia haraka, achia haraka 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 kwa jina la Yesu Kristo. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka mikono yake, mikono yake, achia haraka, achia hiyo mikono kwa jina la Yesu Kristo. Achia apate pesa, achia afanye biashara, afanye biashara kwa jina la Yesu Kristo. Achia haraka, achia haraka watoto wake kwa jina la Yesu Kristo. Achia heshima yake, nimesema achia heshima yake jina la Yesu Kristo. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia. Nimesema achia mikono yake, achia mikono yake kwa jina la Yesu Kristo. Achia mikono, achia mikono haraka haraka, achia mikono haraka haraka, achia mikono apate pesa kwa jina la Yesu Kristo. Achia kazi yake, achia kazi haraka, achia kazi, achia biashara, achia haraka biashara kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta mashtaka yote, nafuta maneno yote, nafuta kazi zote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia haraka, achia haraka, achia haraka kwa jina la Yesu Kristo. Hawatainuka tena, hawatainuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako juu, sema wale wote walioinuka kwa ajili ya biashara yangu. Kasirika, sema njoo hapa, njoo hapa. Sema na wakanyaga kanyaga, sema na kanyaga wote, hawatainuka tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Njoo hapa. Nini mnagombana? Mwachie aje tu, mwacheni aje. Aya, njoo tukae. Mnataka nini? Haraka haraka. Haya, unataka nini? Eh? Weka mic. Mnasemaje? Eh?
Mzee aishi na Bwana.
Naam?
Hatutaki aishi na Bwana.
Hamtaki?
Aishi na Bwana.
Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote ndoa iliyovunjika, sema naiita ndoa, aliyoondoka arudi. Sema namuita mara ya tano. Sema njoo moja, mbele, tatu, nne, kwa nguvu, tano, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unasemaje? Unasemaje?
Wache watu watulie.
Naam?
Wache watu watulie.
Niache watu watulie ili watu waendelee kuteseka. Inua mkono wako juu. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Huu mkono nautuma nyumbani kwangu, aliyechukua nafsi yangu ili niteseke. Nakamata mikono. Haya, mwambie aje hapa, aje pigana na mimi. Mwachieni aje. Haya, njoo pigana, mwachie aje. Fungua macho. Haya, fungua macho. Mnasemaje? Mwachieni tu. Mnasemaje? Nani mnamnyosha kidole? Inua mkono wako juu. Sema aliyesimama kwenye biashara yangu nyumbani. Kasirika, sema namuita abaki hapa madhabahuni, hawatatembea kwenye bati tena. Kasirika, sema njoo, njoo, njoo moja mbele kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, mwachieni huyu. Fungua macho. Unasema nini?
Acha watu watulie.
Mtulie. Wangapi wanasema tumwache jamaa atulie? Wangapi wanatamani wakija hapa waondoke na teso? Wano mikono juu. Au wangapi wanatamani wakija mahali hapa warudi wakiwa wazima? Ni wangapi wamekuja kunisalimia hapa? Haleluya. Wote mmekuja kukutana na Yesu. Haleluya. Haleluya. Kasirika, nyosha mkono hapa. Sema naachilia upanga ule wa Petro. Adui aliyesimama kwenye huu mwili mara ya tatu kwa herini. Sema kwa heri moja, mbele, kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa heri ti. Wewe umekuja kulala hapa? Umekuja kulala? Naam? Una hasira na nani? Fungua macho. Una hasira na nani? Mwachieni tu. Una hasira na nani? Fungua macho niangalie. Na nani? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu Kristo. Watamtafuta kuanzia sasa, hawatamuona tena, hawataona kazi yake tena, kwa jina la Yesu Kristo. Sema toka moja, mbele, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Simama wewe. Mwachieni tu, mwachieni. Chiwawa mwachie tu, mwachie tu. Aya, ili uniache niendelee kufanya kazi nyingine na achilia usingizi, ulale kidogo. Simama wewe haraka haraka, fungua mdomo, shika kifua chako, fanya aha. Tena. Tena. Achia kifua. Umekuja upya.
Upya.
Nyosha mkono hapa.
Yaani sasa hivi ni paralyze. Hicho kifua hata hatugusi tena. Paralyze.
Sema kwa jina la Yesu Kristo, roho ya paralyze inabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kasirika, sema mimi magonjwa ya Kimisri hayatanipata tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwa heri moja, mbele, kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Simama yule pale aleka katikati. Simama, tembea tu. Tembea tu, pokea uponyaji. Tembea tu, malaika wako hapa. We tembea tu, malaika wako mahali hapa. Tumbo lipone. Tumbo lipone. Tembea tu.
Tumbo lipone. Tumbo lipone. Malaika madaktari bingwa wako mahali hapa, wamhudumie. 1, 2, 3. Sante Yesu Kristo. Tembea mamangu, simama, tembea. Wewe simama, tembea haraka, muda wangu umeisha. Tembea tu, malaika wako hapa, madaktari bingwa. Tembea tu, tembea tu. Kifua, kifua, apone, apone, apone. Aya, kimbieni nende mkatapike kule chap chap. Haya, simama na foto singizi, simama haraka haraka. Funga macho, nikazie macho, nikazie macho. Mwacheni mikono tu, mwacheni.
Nafunua vilivyofunikwa. Nafunua vilivyofunikwa.
Yesu asante. Fungua mdomo. Haya, toka wewe mara ya tatu. Toka 1, 2, 3. Asante Yesu Kristo. Haleluya. Ni kabla gani binti yangu? Hebu simama, ni kabla gani? Kabla gani?
Mchaga.
Wa
Rombo.
Roma. Kufanya tumbo hivi. Hivi. Simama. Najua maumivu hapa. Najua. Amen. Mnainuaje bila kusema amen? Mguse hapo, semeni amen. Haleluya. Mfe wote. Simama kwenye tumbo. Simama. Simama na wewe. Shika tumbo lako. Nagusa, tutasikia moto. Kwaherini. Achia tumbo. Achia tumbo. Yesu asante. Asante Yesu. Hebu simama kijana wangu. Simama baba. Baba simama. Simama rafiki yangu mpendwa. Hebu njoo. Ni yule. Njoo Julius. Rafiki yangu sana. Umeshafunga ndoa?
Hapana,
Naam?
bado.
Unamfahamu?
Ndio.
Naam?
Nafahamu.
Unamfahamu?
Ndio.
Kwani unakunywa uji siri siri? Nijibu basi rafiki yangu. Simama baba. Hebu hiki hapa hiki. Na hiki kinatoka kinarudishwa, kinatoka kinarudishwa, kinatoka kinarudishwa. Nini utakuwa mgeni wa nani? Yesu asante. Kwa jina la Yesu Kristo na haribu hii ngome. 1, 2, 3. Yesu asante.
Shika tumbo, simama, shika tumbo. Shika tumbo. Nikazieni macho. Sema kuanzia sasa nyonga haitauma tena.
Nyonga haitauma tena.
Tembeeni mtoto apande juu. Tembeeni. Malaika wako hapa, madaktari watarekebisha mtoto apande juu. Tembeeni tu. Mtoto apande juu. Apande juu. Kuna kutembea kwa shida. Apande juu. Chali panda juu kwa jina la Yesu Kristo. Haraka haraka, achia mgongo, achia kiuno. Achia kiuno kwa jina la Yesu Kristo. Achia 1, 2, 3. Sante Yesu Kristo. Amen. Njoo binti yangu. Njoo. Njoo Julius. Julius njoo hapa. Leta mkono. Na kitu nataka niwanongoneze. Sogeeni hapa. Haleluya. Nimefikia mwisho. Simama, njoo haraka haraka na mtoto, njoo mwenyewe. Wewe. Acha kifua. Achia kifua. Achia kifua. Kwa jina la Yesu Kristo, achia kifua, kiuno, mgongo vyote. Mgongo achia. Achia. Achia kifua, mgongo. Kwa jina la Yesu Kristo apone. Amen. Sante Yesu. Simama. Nishasema apone. Nikazie macho. Inua mikono yako juu. Simama, inua mikono yako juu. Sema kuanzia sasa aliondoka na jina langu.
Kuanzia sasa aliyeondoka na jina langu, achia jina langu.
Sema achia jina langu. Achia pesa zangu. Sema achia. Nyosha mkono. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni magharibi imekamata au kaskazini. Sema achia mikono ya huyu mama. Achia pesa zake. Achia moja mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naambiwa nimeshatumia mwingi sana, nisameheni.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana kwa matendo makuu. Basi karibu shika sadaka yako. Karibu shika sadaka yako, ipeleke mbele za Bwana. Kabidhi Bwana sadaka yako, akakutendee yale ambayo unayohitaji kwake, naye Bwana atafanya. Tufanye haraka kwa ajili ya muda. Nyosha mkono wako kwenye sadaka. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru Mfalme wa amani. Asante Bwana kwa ajili ya matendo makuu. Tazama wakati huu wana wanaleta sadaka mbele zako. Naomba Bwana ukazipokee Mfalme wa amani, na kila mkono ulionyoosha Bwana ukapate kubariki. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Basi nakaribisha wahudumu, karibu tuongoze watu kwenye sadaka. Namkaribisha mtumishi, wahudumu changamke. Pray God changamke.
Basi wakati huu ninamkaribisha mtumishi, anakuja mbele yako, amebeba.